Wewe meneja mchike. Dada njoo. Dada njoo. Njoo, njoo wewe.
Nakuja, nakuja, nakuja.
Njoo. Dada njoo. Huyu ni Mandonga. Sogea karibu.
Sawa.
Unamjua Mandonga? Hebu mshike, tunataka tumlete hapa hospitali. Kama tutaleta hospitali, ngoja meneja mwachie kwanza. Tunataka tujue, sogea karibu, tujue kichwa kizima. Ngoja tujue kichwa kizima. Watu wanasema kichwa kibovu. Meneja msikilize, mbona kichwa kizima? Mtikise.
Kizima.
Eh?
Kizima hiki.
Nesi. Huyu asiingie hospitali, kichwa kizima.
Kizima, wewe mwenyewe unajisikiaje Mandonga?
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sio na watu tu wananiwekea kunizushia mambo yao.
Hii ngapi?
Hii moja,
Hii ngapi?
Hii kizima.
hiyo mbili,
Mzima. Ngoja. Ha, nesi mtikishe. Mtikishe kichwa kizima.
hizi ni tatu.
Tatu. Mtingishe. Haina haja ya kuingia hospitali. Kizima kichwa.
Kizima, kichwa kizima.
Kizima. Kizima kabisa.
Ni chuki za watu sio watu wasiotaka maendeleo ya watu. Mimi ni mtu na familia yangu na balozi wa kampuni kibao.
Basi. Nesi, endelea na shughuli zako. Basi.
Kizima.
Asiingie hospitali. Kichwa kizima.
Yaani na wewe
Kichwa, narudia tena. Kichwa kizima na kitingisha mara tatu. Ngoja. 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 Kichwa kizima.
Kichwa kizima niko David Sportswear. Wakala wa judo wa Tanzania.
Amekuja kufanya shopping.
E bwana Mandonga mtu kazi. Sasa hivi nakula bata, nakula vyakula vya buffet kwa David Sportswear.
David Sportswear.
Sasa nimekuja kufanya shopping leo.
Shopping ya juu mpaka chini.
Yeah.
Kijana njoo, nahitaji kijana. Kijana wa